Cha kukumbuka na cha kuheshimiwa zaidi ni kwamba tuko na City Movie kwa udhamini mkubwa kabisa, lakini pia mwamba huyu anapatikana pale Tabata Kimanga, lakini pia anafanya biashara katika njia ya mtandao, yani WhatsApp na mitandao mingine yote ya kijamii. Anaweza kupatia movie, yani series aina zote. City Movie ukimcheki Instagram jina hilo hilo linajitegemea. Ni muuzaji wa link ya movie aina zote, lakini pia huyu bwana hana maweke, ndio maana anafanikiwa kutajwa kwenye kinywa cha mwana wa mbamba. Unaweza ukampata pia katika 000692 59 09 58. Narudia tena 0692590958. Mwite City Movie. Mwamba anajitahidi sana, lakini pia ni mtu ambaye anauza movie za madeje wote. Hii ni connection, maanake ili uweze kupata movie zote kalikali ambazo hazina maweke kwa City Movie, pia mambo ni moto, mambo ni fire vile vile. Instagram anaitwa City Movie vile vile, lakini pia anapatikana pale Tabata Kimanga. Nazo namba za simu hizo hapo unaziona eh? Zinapeta kwenye mtandao bila shaka kwenye skrini yako 0692590958. Mambo ni moto, mambo ni fire. Mwambie kwamba tuko sawa. Sasa sauti zinasema muue, muue. Huu mchezo ni mchezo wa mauaji, watu wanabeti pesa zao, na hiyo ndio China bwana. Huyu bwana aliburudika sana baada ya kuona kwamba akishinda mchezo huu anaweza kufanya anachokitaka.
Gone from the valleys where
Alikwenda kujiburudisha na ngoma kali sana hiyo, charanga si charanga, ametulia mahali anawaza na kuwazua.
that swept into my heart,
Ni mtoto wa tajiri sana huyu bwana, lakini anapenda muziki pamoja na ngumi, ila anampenda binti mmoja ambaye huyo binti anampenda mtu mwingine, ina maana mwingine na anampenda mwingine.
that we used to roam.
Ukumbuke ni sehemu ya 4 na ngoma inazidi kusonga mbele, na hii ni sauti ya DJ Mjukuu, niite Papa Fernando Almando Simba, sauti ya Tanzania.
What made you run away? How can I keep searching when dark clouds hide the day?
Wakati songi linaendelea, lakini pia bwana Dragon naye alikuwa ameshika kile kibutterfly cha bwana mdogo, anakiwaza.
Nothing in this wide world left for me to see, but I
And this will be nothing for nothing coming easy. Hakuna kinachokuja kirahisi katika ulimwengu. Pamoja na hayo ni kwamba basi bado tunarejea ulingoni vile vile. Leo kwa mheshimiwa ilikuwa ni ngumu sana. Kwa mkali, yes. Wow. Amekutana na kimbembe. Jomba anafinya vibaya mno. Mr. Lonely, wanamuita Lone Dragon, alikutana na jomba moja imekata chini kwa chini, imeshiba mshibo. Wacha maneno, wacha. Kila anavyojaribu ngoma iendi. Aisali pasuka leo. Lakini watu wanamshabikia sana bwana Lonely Dragon. Mama roho inaenda mbio. Tulia tuone mama nani mshindi. Dragon anamka kiuno, kichwa na baki chini. Yaani shughuli ni pevu. Leo kakutana na moto bati, moto Moridon. Refa anamwambia ngoja tukuone. Ikapigwa kengele ya mapumziko. Dragon go, Dragon go. Amekiwa kiti na dogo hata kukaa anaweza. Akakaa pembeni, Chali ndo refa wake, kocha wake. Acha kupigana. Huwezi kushinda mpambano, tafadhali. Tulia. Acha bwana. Lakini kuna mtu amemshika mkono. Anachomoka. Anataka kwenda, anashikwa tena.
输了，你就没有机会了。
Ukishindwa huwezi kupata nafasi nyingine tena. Jomba bado linajinyoosha, limekataje chini kwa chini. Mandazi pori babayo. Wewe. Mwamba aliamua kumsaidia mshikaji japo ni adui yake. Anasema una sekunde 20 za kuzuia hii damu, na hii dawa ninayokuwekea ninazuia damu ndani ya sekunde 20. Kwa hiyo sekunde 20 zikiisha damu zitamwagika na refa ataterminate mchezo. Kwa hiyo tumia sekunde 20 kumaliza mchezo. Kumbuka sekunde ni 20 peke yake.
20秒。
Anachotakiwa kukumbuka sekunde ni 20 tu. Mchezo umeanza. Sasa atumie sekunde 20 kuhakikisha anakalisha hii njemba. Sekunde zimeanza kuhesabiwa. Alinyenyuliwa namna hiyo. Watu wanaomba Mungu. Nazi, hii nazi ilikubali. Alipopigwa picha huyu jamaa alopigwa nazi, wenge likamuingia. Akaona hapa ndo mahali pa kumaliza. Yeye ni mzee wa target. Sasa ukiona bunduki iko target namna hii, ujue ni wakati wake. Till wakati akadansi namna hiyo. Yes, Iza girl, fly Iza. Alimdondoshia vigoti baba vya hatari. Moja, mbili.
独龙山，
Kutile kukapwa. Dragon ameshinda. Dragon ikachukua ushindi, lakini jamaa zile sekunde 20 zimekata, damu inamwagika. Na maana kama sekunde 20 zingekata kati mchezo hujaisha.
风七仙
Anasema tunakunywa kwa Clouds Ring.
鱼，
Hapo sasa tumepata shujaa atakayelinda mipaka. Dogo analikumbuka hili neno.
大风七夕，
Tunashinda, tunacheza kwa Clouds Ring.
风死兮。
Yani tunampata shujaa atakayelinda mipaka. Go Lone Dragon go. Wewe ni true hero. Bravo. Ase nitakununulia kinywaji. Huyu jamaa alopigwa alimkubali mshikaji kuwa rafiki kuanzia leo. Lakini naye ana rafiki yake mwingine na babake ana marafiki watatu. Sasa anaanza kupata taswira. Hichi kikombe ambaye jamaa alikichukua kwa target, anaona bana kwa dingi kiko kule chumbani. Ukumbuke tupo katika movement ya Mungu kumkumbusha bwana mdogo kwamba hata akiwa na baba mzee ni baba tu. Hii ilimfanya dogo arejeshe kumbukumbu nyuma maisha yake. Wakati mzee anasema mwisho nimepata mtoto, nimetumika jeshini lakini nimepata mtoto. Huyu mtoto alipewa jina la Gao Rufei. Alimkojolea mzee mdomoni, lakini dingi anasema yote pote ya pote. Lakini rafiki zake anamwambia wewe ni yatima, huwezi kuwa na baba amezeeka namna hii. Yatima, yatima. Baba, eti baba yake ndo yule. Huyu sio baba yangu. Alimkataa dingi yake wazi wazi kwa upe. Sasa akamuita Gao.
你怎么知道我名？
Umejuaje kwamba jina langu? Alianza kuhisi huyu ni baba yake. Kwenye hiyo njozi yake aliyoingia.
我爸爸了。
Mwisho nimempata babangu sasa.
你爸
Babako unapenda kunywa eh?
喝酒吗？我老爸呀，酗酒，着
Babangu ni alkoholiki. Yaani huyo ni alkoholiki, alikauki loko, anakunywa.
喝，
喝大酒的人豪爽，
Huyo ni mtu wa kweli.
他身上
Hasema ni mzee aliyozeeka sana, ila ananuka pombe kila saa.
爱唠叨，没完没了。
Yaani akikata hivi pombe, hajawahi kufunga mdomo wake ukiwa umekaa salama bila pombe.
我就没想过，我以后
Mimi sijawahi kupataga mtoto.
你为什么一直带着这盆花呀？
Sasa hii plani ambayo iko around nahisi kuna jambo. Amebebaga huu mti ambaye ndio kaplanti udongo. Anasema kutoka ardhini mwangu, yani ambako naishi nyumbani kwetu, ule mwaka ambaye nikimaliza haya, ili ua litakuwa limeweza kuchanua na kuwa zuri kwa hiyo ardhi ya nyumbani, ikiwa nimeshaweza kuweka ukuta mkubwa na uzio.
都是寄来了，
Pindi ambako Wajapanizi watakapokuja,
到处扔炸弹，
basi
我举枪对着他们打，
sasa nasema nilichukua bunduki yangu lakini haikuweza kuwapiga.
所以我一定要当飞行员。
Kwa hiyo lazima niweze kuwa pilot ili niweze kutumia ndege kuwapiga.
回去，我也迟了。
Nivyo kwa kuwa sikupata masomo ya kipilot, nimeamua kupitia njia ya competition.
你要是我儿子，
Kwa hiyo sasa umeshaniona mimi mtoto wako ambaye wewe ni mtoto wangu, basi nitakukuza vyema.
养的白白。
Jamaa ndivyo alivyojibu. Kumbuka mzee mwenye mtoto huyu alimpata huyu mtoto akiwa mzee. Anasema baba yangu mimi kamwe sijawahi kumuitaga baba hata siku moja. Sasa tunakuja kwa mshikaji Mr. Jason.
一个很特别的故事吧。
Anasema lazima kutoka kuna story aina yake iliyojificha nyuma hizo tattoo kwenye ushogo.
除了我爸，没有人知道。
Anasema hakuna anayejua story ya baba yangu.
几乎没有赢过。
Kule USA wakati nilipoanza kuingia ulingoni, wakati nilipokuwa na ana nywele nyeusi,
眼球黑头发，点数很高的时候，
wakati huo ilibidi niwapige walioko mbele yangu wote, lakini refa alikuja akainuka wakati wa mwisho.
举起的永远都是对。You know why?
Unajua kwa nini?
Because I'm a Chinese monkey.
Anasema ni kwa sababu ya Chinese monkey mmoja.
才刻下这个字，
Ndio maana nasema hii dunia imebeba baraka.
提醒我自己，必须在
Kubaki mimi mwenyewe tu, lazima nitafute haki yangu katika ulingo. Yule Chinese monkey alinifanyia cha ajabu.
荣耀。
Kwa hiyo naweza kusema baraka ni kwangu mimi tu zimenidondokea. Kwa hiyo ina maana jamaa alishawahi kukutanaga na giza kwenye ulingo, yani alipigwa mpaka akaa juu kaskazini.
过去的我不知道荣耀在哪里。
Lakini sijajua hizo baraka zenyewe ziko wapi. Hiyo hekima, dignity, wapi naipata?
我要成为你的英雄。
Ila nahitaji kuwa shujaa wako basi siku moja. Kubalie basi. Ulingo kama kawaida ni sehemu ambayo ngumi zinaendelea. Lakini kwenye makasino makubwa ambazo ndo nyumba za kubeti huku Tanzania, watu wanakwenda kubeti wakisema leo Manchester anashinda, mwingine Liverpool. Pesa zinakwenda kweli kweli na zinaingia. Kwa hiyo manake tajiri anabaki kuwa tajiri na masikini anaendelea kuwa masikini, maana yeye mwenyewe alimpelekea hela tajiri. Hapa tumeelewana.
我要决胜两。
Milioni 2 kwa Jason.
温老板要接100万，100万。
Milioni 2 kwa Jason. 5 million. Mwingine 3, mwingine 1. Watu wote walibeti kwa Jason. Ukijumuisha hizi pesa ni zaidi ya milioni karibia kadhaa. Mzee alikuja, jina lake unamuita Mr. Guan.
结果是什么？
Ambia mheshimiwa, kesho kuna mtu kufa mtu kupona. Vipi kuhusiana na huu mpambano?
么看？
Maoni yako?
谈谈您的想法吧。
Mr. Guan anasema champion siku zote ni Jason.
永远属于。
Anasema Jason anashinda. Kwa hiyo mzee alisema mwanaye atashinda. Ongea na sisi. Waandishi wa habari waliachwa na njaa.
你这话什么意思？
当然，还有一个小小的理。
Anaambia kuna jambo lingine nataka tuzungumze.
当所有人，
Kila mahali watu wanafikiri wewe unashinda.
你儿子应该知道怎么做。
Sasa mwanangu, nataka ujue ninachotaka kukwambia. Mzee leo kaja na swaga mpya.
我只有你一个人。
Kwa hiyo baba umebeti mimi ninashindwa.
字面上的解释是
Magazeti na muonekano wote wamebeti wewe unashinda.
你
Sasa ukishindwa, mimi nilikuwa nimebeti kwamba ile jamaa anashinda. Ni pesa kiasi gani tunachukua?
我的父亲
Ha, baba, unabeti mimi kushindwa?
会
Baba yangu.
会说
Na si nitashindwa.
这场比赛荣耀。
Nasema hivi, nataka kuweza kuwakilisha baraka zangu mwenyewe. Nguvu. Kijakazi akaambiwa endelee na shughuli zake.
市场商场
Baba yako ni mtu wa mafanikio, ndio maana anaitwa businessman.
为沃，
Kila kitu katika biashara ni mipango. Step za biashara zinataka umakini na mipangilio.
这个美丽的
Ni mfano wa mchungaji anayekwenda kutoa somo kanisani, lazima aliandae japo ni mchungaji. Kwa hizi ni biashara, kwa hizi zinaandaliwa. Nataka nikueleze mwanangu, kama ukishindwa hii mechi, mechi inayofuata si utashinda?
现在比赛是输了，下一场在等着你，
Utashinda mamechi yote wewe, kwani kuna shida gani?
有我们的
Mimi niko hapa tufanye biashara.
冠军。
Uchampion ni wako Jason. Pigwa baba.
你的力量，
Kweli nguvu zako, hekima yako, sijui nini yako, umenifanya nifikirie wewe ni baba wa hekima sana.
自负你的自尊，我觉得伟大的父亲，他已经不存在了。
Lakini kumbe sio kweli. Pumbavu.
在美国的每一场比赛不都是？
Kwani kushindwa mechi, ulishashindwa mechi gani USA? Ngapi ulishindwa? Nani? Ulishindwa mechi ngapi na kati mimi niliingia hasara?
我的第一个对手，
Anasema hii ndo mara yangu ya kwanza.
338，你的口业，羞辱，
Wakati ule ukumbuke, wakati jamaa alipopata aliingia pale alikuwa hana accident yoyote, vai accident.
居然我勾拳把他眼睛打成，
Nilimpelekea block ya left. Nikamfanya jicho lake kufunga funga.
裁判还是判
Referee akampa nafasi ya ushindi ila nilimshinda be pumbavu.
对手
Mzee dogo kaiandaa ngumi nataka mpige dingi.
448，
Anasema ukumbuke point ya zile pondi 448 paundi zile ulipoteza mwenyewe, lakini round ya tatu tayari nilikuwa nachukua.
我 Chinese 代表口腔，他快点掉出
Mkanisababishia nipige magoti nikashindwa kwa sababu nililazimishia. Leo tena kwenye mpambano wangu unaniingilia.
我的荣耀，回来他
Kwa nini baba? Lazima. Mzee akampa jebu dogo.
是我的儿子。I don't give a shit。
Sikati tamaa, lazima nishinde. Sawa. Mzee alikwenda kutoa bastola.
这把枪把我打！
Sasa hii ndio itakatupa jibu kwenye nyumba hii nani mkubwa. Ikawekwa mezani. Mtu na babake Wanazipiga kweli kweli. Nani anachukua nafasi? Nani atakuwa mshindi kati ya baba na mwana? Kumbuke ngoma bado inazidi kusonga mbele. Tunakwenda kumaliza final kabisa. Mziki ni mnene, picha moja safi tam, uchambuzi wa kina. Twende tuendelee katika sehemu inayofuata, episodi ya 5 hii hapa. Tunasonga mbele.